Wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wananchi wa Chanika kuthamini na kulinda majengo ya hospitali ya Chanika ili yaweze kuwasaidia kupata huduma bora pindi yatakapokamilika. Tupate taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na baadhi ya wananchi wa kata ya Chanika wakishuhudia tukio la uwekwaji wa jiwe la msingi la hospitali ya Chanika ambayo ujenzi wake tayari umeshaanza. Mara baada ya kuweka jiwe hilo la msingi, Makonda akawa na neno kwa wananchi.
Kuenzi facility na majengo tunayopata kwa ajili ya huduma yetu. Tusione kama hili ni jengo la watu wa KOICA, tusione kama hili ni jengo la watu wa Korea Kusini, bali tuone ni jengo la kwetu. Tukiliona la kwetu tutalitunza, tukiona la kwetu tutalithamini, na tukiona la kwetu tutaendelea kupata huduma wote bila kubaguana. Msiwapige madaktari hawa. Kama kuna huduma zinaenda ndivyo sivyo, tupo sisi. Mwambie mkuu wako wa wilaya, mwambie DMO wa wilaya, ikishindikana fika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tutumie taratibu zetu.
Naye balozi wa jumuiya ya watu wa nchi ya Korea Kusini hapa nchini Gim Yong-song ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na nchi ya Korea Kusini ili kutimiza lengo la ujenzi wa hospitali hiyo, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chanika Saif Mwera akishukuru kwa niaba ya wananchi.
Kwa hivyo mimi kupitia wananchi wengi leo, nadhani ndugu mwandishi, unaona furaha iliyopo na mkuu wetu wa mkoa kama alivyokuja kuweka jiwe la msingi. Kwa hivyo sisi kama viongozi, juhudi zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mradi huu wanaupokea vizuri, lakini pia wanautunza, tunauenzi na kuhakikisha kwamba hakuna wizi mdogo mdogo unaweza ukatokea, kwa sababu
Mganga mkuu wa manispaa Ilala Dr. Victoria Ludovic amesema zaidi ya wananchi 300,000 kutoka maeneo ya kata ya Chanika, Msongola, Zingiziwa, Majohe watafaidika na huduma zitakazotolewa na hospitali hiyo ambayo hadi kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi